Nandy mbona ni kama ameanza ukorofi fulani hivi juu ya Zari, yani kama kuna kaugomvi fulani hivi, ama ameanza kumchokoza Zari taratibu kabisa, na sio Zari pekee bali hata Diamond Platnumz kwa hiki ambacho amekifanya kumuhusu mwanae Naya, kipenzi chake, mtoto wa kwanza kabisa. Na hii huenda ikawa si kwa Zari tu ama kwa Diamond, huenda ni kwa wale wanawake wote ama mastaa wote ambao wana watoto wanawake kwa wanaume. Kuna maisha fulani hivi ambayo Nandy anaishi na mtoto wake mpaka unajiuliza hivi kweli huyu mtoto wangu hivi, yaani mpaka unajiuliza kwamba hey, yani ni kitu gani hiki ambacho nakishuhudia? Hiyo yote ndo wanasemaga jamani, kabla ya kuzaa hebu jipange kwanza, ujue kabisa huyo mtoto uko tayari kumlea, hatopata shida ndogo ndogo bana, hatolialia. Je, utampa maisha fulani hivi mazuri? Ndicho ambacho kimetokea. Of course asilimia kubwa ya mastaa ambao wana expose watoto wao huwa tunawaona na kuwatafsiri kuonekana kutokana na mionekano yao. Na hata kwa upande wa Harmonize pia nimeona siku ya jana aliweza kumshare mtoto wake ambaye ni nadra sana kumuona kwa sababu huwa haishi naye. Yes, aliweza kumposti mtoto wake yule, na watu wengi sana wakasema mbona mtoto kadri anavyozidi kukua mbona kama hafanani na baba, unaelewa. Lakini kama angekuwa anamficha wala tusingejua hayo yote. Lakini ukija kwa upande mwingine wa watoto wa Zari the Boss Lady, watoto wa Diamond Platnumz, tunawafahamu vaa yao, tunafahamu kula yao, tunafahamu kuingia kwao na kutoka kwao, kwa sababu ni watu ambao wamechagua maisha fulani pia kuexpose. Na hata Nandy pia amekuwa ni mtu wa namna hiyo. Kwenye Instagram page amemfungulia mtoto wake account, lakini kuna maisha fulani hivi ambayo huyu mtoto anayaishi. Wengi sana wanapendezwa na Nandy, of course, namna ambavyo anamlea, anampeleka hadi kanisani. Kuna maisha fulani hivi ambayo anamlea. Sasa hii ni kubwa kuliko jamani. Nandy achafua hali ya hewa, Nandy azua gumzo, Nandy ebana we ameonyesha chumba cha mtoto wake. Yaani unajiuliza tu kwamba hii ni chumba ama ni paradiso? Hiki ni chumba tu cha mtoto ama ni nini? Chumba kimejaa makorokoro kama yote. Chumba kimependezeshwa na rangi ya pinki kama Paula anavyoipenda rangi ya pinki. Sipati picha mimi siku tukija kuona kile chumba cha mtoto wa Paula, bila shaka tu kwa sababu sasa hivi expose ni kwa sababu mtoto ni mdogo bado analala naye, lakini nakumbuka heka heka za Nandy hata kabla ya kujifungua tayari alishatuonyesha chumba ambacho mtoto wake anakwenda kulala. Watu wanajiuliza jamani, mtoto huyu ni mdogo bado anahitaji kulala na mama, lakini bado aliendelea kuonyesha chumba chake. Sasa hivi wamehamia kwenye mjengo wao mpya. Unafahamu miezi hivi karibuni Nandy aliweza kuonyesha mjumba wake mpya ambao wameujenga miaka hiyo ambayo ameweza kuinvest yeye pamoja na mume wake Billnass. Na ni bonge la jumba la kifahari kweli kweli ambalo kujaribu kutazama hata hii decoration ya chumba cha mtoto unaona kabisa kwamba ni kwenye nyumba mpya, kwa sababu kwenye ile nyumba ya awali chumba cha mtoto kwa tunakijua jinsi kilivyo. Hiki chumba cha sasa hivi amemtengenezea maalum kabisa kwa ajili ya mtoto wake, na unaona namna ambavyo hapo kinapendeza. Kuna kishelf hapo ambacho ni cha vitabu bana, kuna kinanda hapo kwamba mtoto wao na mtoto wao aweze kupita kwenye nyayo za miziki miziki, lakini pia kuna makabrasha hapa na pale, kuna midoli kila kona. Yaani chumba kimependezeshwa na rangi ya white pink, white pink, kidhihirisha kabisa kwamba huyu ni mtoto wa kike. Watu wengi sana kwa mtoto wa kike wanapendelea rangi ya pinki, ila kwa watoto wa kiume wanapendelea rangi ile ya blue. Sasa hebu tazama hiki chumba cha mtoto wa Nandy ambaye ni Naya. Anastahili haya yote, ila waje jamani, laiti kama chumba kingekuwa rafu ama laiti kama chumba kisingekuwa kizuri watu wangeanza kuongea. Lakini Nandy ameweza kuexpose hivyo na kuweka caption pale, watu kwenye comment wamefunguka kweli kweli. Kuna namna wamefunguka kusema kwamba eti chumba kimejaa makolokolo hakijapendeza, chumba cha mtoto hakipaswi kuwa na mavitu yote kama hayo. Mtoto si ataota usiku atashtuka, na mtoto kwenye kitanda hapa amelala, na ukiangalia pembeni kuna masofa rangi ya pinki, kuna makabati rangi ya pinki, kuna vitu vingi sana ambavyo viko hapa kwa rangi hiyo ya pinki. Waje wanasema jamani jamani, hiki ni kitu gani? Na maana unataka, yani unasababisha mpaka sisi wengine pia tujione kama hatuna vyumba, tujione kwamba hatujui kulea. Lakini vipi kwa upande wa Zari? Chumba cha Zari cha watoto wake, mimi chumba cha watoto wa Zari tunakionaga mara nyingi sana. Ni kachumba fulani hivi kadogo kadogo, alafu kana vitanda viwili. Yani Tiffah bado analala na mdogo wake ambaye ni Nillan. Of which watu wengi sana wamekuwa wakipiga vita kwamba Tiffah sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Sasa comment nyingi, ngoja kwanza nikupitishe kwenye upande wa comments, alafu wewe ndio utaniambia kwa upande wako unazungumziaje huu muonekano wa chumba cha Mtoto wa Nandy ambaye ni Naya. Kama huyo hapa alicomment akasema, hii ndio room ambayo mtoto ukimkwaza unamwambia doctor go to your room. Yani kwamba kuna vyumba vingine huko mtoto hata kama ukimkwaza ukimwambia kwenye chumba chako, yani haelewi kabisa. Chumba kina simu, chumba hakina. Lakini hapa chumba cha Naya kuna bonge la mtablet kama TV. Kuna midoli ambapo akijisikia tu kwamba amekwazwa anaenda tu kulalia ule mdoli, mambo yanakuwa fresh. Kuna namna fulani hivi ambazo yani ile mpaka unajiuliza kwamba hii ni chumba ama ni nini. Lakini mwingine huyu hapa alicomment akasema Naya anaishi kunizidi, nimeangalia tena chumba changu nimetoka nje. Yaani kwa maisha anayoishi Naya ni tofauti na ya mtu mzima ambaye ndani ana kitanda tu, ana ndoo hapo hapo na kajiko kake amekaweka kwa chini. Yani Nandy ana maisha fulani hivi ama Naya mtoto wa Nandy ana maisha fulani hivi ya kumzidi huyu mtu mzima. Lakini mwingine akaandika uchafu mwingi ndani ya nyumba. Yani hao wote wanaona kwamba iko chumba hakijapendeza kwa sababu kuna makorokoro mengi sana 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 ndani ya iko chumba. Mwingine alicomment akasema Mungu nione na mimi huu mwaka nipate mtoto mzuri kama huyu. Lakini mwingine alicomment akasema Baba wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa huyu mtu anayesoma jumbe huu kwa uponyaji wa amani. Mwingine alicomment akasema sie wengine tukiamka unakutana na madumu. Kwamba mtoto akiamka tu anakutana na madumu, ama wewe mwenyewe ukiamka tu unakutana na mambo kama yote hapo chini. Mwingine alicomment akasema I manifest this lifestyle for my kids inshallah. Yani huyo amejiombea, yani amemanifest, yani kwamba yani udhihirisho fulani hivi anatamani haya yote ama hii lifestyle ya Nandy na mtoto wake ihamie kwa mtoto wake yeye atakayekuja kuwa naye ama kwa watoto wake, kwa maana manifest this lifestyle for my kids. Yaani kwamba anatamani watoto wake wawe hivyo, kwa hiyo anaomba na yeye iwe kama hivyo. Mwingine alicomment akasema naye anaishi maisha ambayo baba yake na mama yake hawakuwahi kuishi. Of course usitake maisha mliopitia nyinyi na mtoto naye apitie. Mtengenezee mtoto wako mazingira mazuri ya kuishi vizuri. Wekeza kwa mtoto wako kwa sababu hata hivyo ulivyokuwa unavitafuta unavichuma kwa jasho ni kwa ajili ya huyo. Sasa usipo mlea vizuri ama usipowekeza ama usipomfurahisha kwa kipindi hiki, atakuwa baadaye naye pia ataenda kwenye familia yake. Wewe kama mzazi ulipanda mbegu gani kwa mtoto wako katika kuhakikisha anaishi maisha mazuri? Unaona? Mwingine amecomment akasema kwamba naye akanizidi maisha, imagine choo chake ndio chumba changu. Ana bonge la choo naye, ana choo cha kukalia. Kuna wengine katika umri ule bado anajisaidia kwenye mapoti, lakini Nandy, I mean naye ana choo cha kukaa. Kumepambwa vile vile, hata chooni ukijaribu kuangalia video unaona kabisa kwamba yani ni pinki pinki zimetawala na white, mpaka unajiuliza kwamba jamani, wanasema to be honest the organizer of the room is not nice, you need help to organize that room well. Anamwambia kwamba kiukweli kabisa, kiukweli yani ulivyopanga ama mpangilio wa iko chumba hata sio mzuri. Unahitaji msaada wa mtu kukuelekeza namna ya kukupangilia iko chumba vizuri. Mwingine akasema ndoto ya kila mama au msichana ambaye hajazaa anatamani mwanae alale pazuri kama hapa. Mungu tubariki wasichana kwa wamama wote tupate uwezo wa kuandaa mazingira kwa ajili ya watoto wetu wa baadaye. Mwingine alicomment akasema hizo ni dharau dada Naya, choo chako ndo ukubwa wa fremu yangu, sijapenda. Huyu hajapenda. Lakini mwingine akasema ngoja nitafute hela niache kulala na wanangu wa miaka 2 chumbani kwangu. Kwa kweli hilo ndo jambo la muhimu. Unaweza kuona kama Nandy ameposti hivi kuweka dharau kwa watu wengine ambao wana watoto alafu hawajawatengenezea mazingira yao, lakini hii ni fundisho kwamba inabidi ujipange ujipange kweli kweli katika kuhakikisha mtoto wako anapata mahitaji yote muhimu ambayo ni kula, kuvaa na kulala. Sawa, mtoto wako anakula, analalaje? Analala mahali pazuri au kisa tu ana kitanda basi unaona inatosha? Bana, je, mazingira ya chumba chake yamemzunguka vitu ambavyo anavistahili? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vile vile kwenye malazi inabidi uhakikishe kwamba anakuwa vizuri hata katika mpangilio wa chumba chake. Mwingine alicomment hapa akasema sasa midoli mingi ya nini? Sio uchafu huo? Alafu mbona midoli inakuwa inatumika kichawi, eti jini anaingia humo au unaona? Kwa hiyo huyu kwa mtazamo wake ameona ni hivyo. Mambo ni mengi. Yeye Nandy aliweza tu kushare hiyo, alafu akaweka tu caption yake akaandika my weekend view, I love this kiddo too much. Yani kwamba hii ndio view yake na anampenda sana mtoto wake zaidi. Hebu achilia comment yako uniambie kwamba Nandy amedharau wenzake ama amepost hiyo kama inspiration kwa watu wengine kwamba wakiona waone kabisa kuna namna ya kujiandaa kwa ajili ya watoto kuishi maisha mazuri. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.